Online TV.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umekuwa ni nguzo muhimu katika uboreshaji wa huduma za afya nchini, ambapo taasisi binafsi za afya pamoja na vituo vya huduma za afya vya serikali vimeonekana kutoweza kujiendesha bila uwepo wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kutokana na Watanzania wenye uwezo wa kulipa fedha taslimu kuwa ni wachache.
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 41 kimeendelea tena leo tarehe 6 mwezi wa 6 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umekuwa ni nguzo muhimu katika uboreshaji wa huduma za afya nchini, ambapo taasisi binafsi za afya pamoja na vituo vya huduma za afya vya serikali vimeonekana kutoweza kujiendesha bila uwepo wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kutokana na Watanzania wenye uwezo wa kulipa fedha taslimu kuwa ni wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, 70% ya mapato ya vituo vya huduma za afya vya serikali pamoja na binafsi vinategemea Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, yaani NHIF. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri hayo, kumekuwepo na changamoto za kimiongozo ambapo dawa chache zilikuwa zinatolewa katika zahanati na vituo vya afya. Serikali imefanya maboresho kwa kuongeza idadi ya dawa, vitendanishi na vifaa tiba, ambapo kwa ngazi ya zahanati imeongeza kutoka aina 254 hadi 451 na kwa ngazi ya vituo vya afya kutoka aina 414 hadi 828. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Aida, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nashukuru pia majibu ya serikali nimeyasikia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanapokata bima ya afya wanajua wameweka akiba kwa ajili ya matibabu pale wanapoumwa. Kumekuwa na utofauti wanapokwenda hospitalini kupata huduma, wanaambiwa bima yako daraja lake huwezi kupata dawa hizi, huwezi kupata huduma hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina mkakati gani sasa wa kuwapa elimu mapema kabla hawajakata bima ili kujua kwamba bima yake anaweza kupata matibabu gani kwenye eneo lipi? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa NHIF na serikali mmekiri kwamba bado kuna CAG naye amezungumza usimamizi mbovu pamoja na taarifa za uongo zinazotolewa. Ni upi mkakati wa serikali wa kumaliza changamoto hizi ili kurudisha dhana ile kwa serikali kuliko hivyo sasa wananchi wanaamini hakuna maana tena kwa bima ya afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, lakini naomba tu nimwambie kwamba kwenye eneo la NHIF hakuna madaraja, labda akiwa amechanganya kati ya NHIF na CHF. Kwenye CHF ndio kuna madaraja, kwa maana kuna kutibiwa kwenye, kunafikia level fulani, hutibiwi level fulani na mambo mengine kama hayo, na ndio maana tulikuja na mkakati wakati wa kuja na mswada wa bima ya afya kwa watu wote, tulikuja na mkakati thabiti wa kuboresha eneo la CHF, pamoja kwamba tunayo bima ya afya kwa wote, lakini tuone kwa wazo kile hicho, kwa sababu hatufuti CHF, lakini tukaja na mkakati wa kuboresha ili kuondoa madaraja ambao mheshimiwa mbunge anayazungumzia. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nataka kuhakikishia kwamba matatizo watu wako wa Nkasi wanayoyapata kutokana na hayo mambo, tukikubaliana pamoja kwamba baada ya muda tutakuja na mswada wa bima ya afya kwa wote, tutaweza kutoa hilo tatizo.
Mheshimiwa Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi karibuni kumekuwa na utata sana katika hii bima ya CHF. Nini tamko la serikali? Hii bima imefutwa au inaendelea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tulikuwa tumesahau swali lake la pili, lakini sikuconcentrate sana kwa huyu, naomba alirudie swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua hivi karibuni kumekuwa na utata sana wa bima ya afya CHF kwa wananchi wa vijijini. Hii bima imefutwa au ipo? Nini tamko la serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bima hii haijafutwa na tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI ambao ndio wanasimamia eneo hili la CHF ili kuona katika kipindi hiki cha mpito ambacho kuna haya matatizo ambayo wabunge mnayazungumzia, tunaboreshaje pamoja sisi na TAMISEMI, tuone ni namna gani tunaiboresha ili kuondoa matatizo yanayosema. Mojawapo, kuna wenzetu ambao wanafadhili eneo hili, kuna taasisi inafadhili eneo hili, wanasaidia kwenye matangazo, wanasaidia kwenye kuhamasisha. Tunataka tukae nao pamoja tuone namna gani badala ya kufanya matangazo, kufanya warsha na tamasha, warudishe hizo fedha waende kuboresha kwenye eneo la Kitita ili wananchi kuweza kuondokana na tatizo hili.
Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Hospitali ya wilaya ya Biharamulo tulianza kutoa huduma tarehe 13 mwezi wa kwanza, tukapata usajili tarehe 20 mwezi wa pili. Lakini mpaka sasa tangu tumeapply maombi kwa ajili ya kutoa huduma za NHIF kwenye hospitali yetu hatujapata kibali wala hatujapata majibu kutoka NHIF. Ni nini kauli ya serikali juu ya wakazi wa Biharamulo wanaotumia hospitali ile, kwa sababu wamekosa haki yao ili hali wanazo kadi na wana kila kitu kinachohusu NHIF? Asante.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimeanza kumjua Mheshimiwa mbunge kwa yeye kupigania hii hospitali yake. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama serikali hatutokubali kazi uliyofanya kwa nguvu kubwa kwa miaka miwili wananchi wasiweze kupata huduma. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi wa NHIF Taifa, nampa siku 3 hospitali yako ya Biharamulo ipate mfuko.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna swali la pili la Mheshimiwa Aidan. Naomba Mheshimiwa Aidan swali la pili lirudie aweze kujibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, niliuliza kwamba kwa kuwa na nyinyi serikali mmekiri kwamba kuna changamoto kwenye aina ya bima hiyo ya CHF, kwamba mkakati wa serikali ni upi wa kumaliza changamoto hizo ili kuondoa hii dhana ambayo wananchi wanayo sasa, kuona hakuna haja kuwa ya bima ya afya wanapoenda kwenye huduma.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anachosema Mheshimiwa Aida, nimekwenda pamoja naye kwenye jimbo lake, nimeona hilo tatizo na wananchi wamekuwa wamelalamika. Na kwanza nikupongeze Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ulivyo karibu, na nilipofika kule nilikuwa nashangaa ulishindaje kule kwa ile structure, nikajua hapo sasa hivi kwa kweli wewe ni mwanamke wa shoka kwa ushindi uliopata pale Nkasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba tumesema hapa moja, nimeeleza kwa swali alilosema mwenzetu mbunge pale kwamba kwa kweli kwa sasa tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI ambao wanasimamia eneo hilo, kwamba tuone kwa kipindi hiki cha mpito ambao bado mswada wa bima ya afya kwa wote haujaja, tunakaaje tuweze kuboresha eneo hilo. Moja ni kwa sababu kuna taasisi ambayo inasapoti eneo hili na waziri wa afya ameshawaita, tuone tunakaaje waweze kukaa fedha wanazotumia kwenye warsha, matangazo na nini, wanawezaje kuboresha hicho kitita wakati tunangojea mswada wa bima ya afya kote. Hata mimi mwenyewe eneo hilo la CHF sidhubutu kulipigania kule jimboni kwangu kwa sababu kilipigania halitoi matokeo inayotegemea, lakini naamini kwa ushirikiano wetu na TAMISEMI tumeweka mkakati mzuri sana ambao tutaboresha eneo hilo baada ya muda sio mrefu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge. Tuendelee Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungu, mbunge wa Malinyi, sasa swali lake.